Kitabu cha Amosi. Amosi sura ya kwanza. Maneno ya Amosi aliyekuwa katikati ya wachungaji wa Tekoa, aliyoona juu ya Israeli katika siku za Uzia mfalme wa Yuda na katika siku za Yeroboamu mwana wa Yoasi mfalme wa Israeli, miaka miwili mbele ya tetemeko la nchi. Akasema, Bwana atanguruma toka Sayuni na atapaza sauti yake toka Yerusalema, na malisho ya wachungaji kondoo yataomboleza, na kichwa cha Karmeli kitakauka. Bwana anasema hivi: kwa makosa matatu ya Dameski hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa sababu wamepura Gileadi kwa vitu vya kupura vya chuma. Lakini nitatuma moto nyumbani mwa Hazaeli na utakula nyumba kubwa za Beni Hadadi, na nitavunja pingo la Dameski, na nitakatia mbali mwenyeji bondeni mwa Aweni na mwenye kushika fimbo ya nyumba ya Edeni. Na watu wa Suria watakwenda hali ya kufungwa kwa Kiri, Bwana anasema. Bwana anasema hivi: kwa makosa matatu ya Gaza hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa maana wamepeleka wafungwa taifa zima ili kulitoa kwa Edomu. Lakini nitatuma moto kwa ukuta wa Gaza na utakula nyumba zake kubwa. Na nitakatia mbali mwenyeji wa Asidodi na mwenye kushika fimbo ya Askeloni. Na nitageuzia Ekuroni mkono wangu, na baki la Wafilistini watakufa, Bwana Mungu anasema. Bwana anasema hivi: kwa makosa matatu ya Tiro hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa sababu wametoa taifa zima kwa Edomu, wala hawakukumbuka mapatano ya ndugu. Lakini nitatuma moto juu ya ukuta wa Tiro na utakula nyumba zake kubwa. Bwana anasema hivi: kwa makosa matatu ya Edomu hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa maana amefuata ndugu yake na upanga, na ametupa huruma yote mbali, na kasirani yake ilipasua daima. Akachunga hasira yake milele. Lakini nitatuma moto juu ya Temani na utakula nyumba kubwa ya Bosira. Bwana anasema hivi: kwa makosa matatu ya wana wa Amoni hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa sababu wamepasua wanawake wenye mimba wa Gileadi wapate kuongeza mipaka yao. Lakini nitawasha moto kwa ukuta wa Raba na utakula nyumba zake kubwa, kwa kupiga kelele katika siku ya vita, pamoja na tufani kwa siku ya pepo za kuzunguka. Na mfalme wao atakwenda kwa hali ya kufungwa, yeye na wakubwa wake pamoja, Bwana anasema. Amosi sura ya pili. Bwana anasema hivi: kwa makosa matatu ya Moabu hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa sababu alichoma kwa moto mifupa ya mfalme wa Edomu kuwa chokaa. Lakini nitatuma moto juu ya Moabu na utakula nyumba kubwa za Kerioti. Na Moabu atakufa katika makelele pamoja na kulalamika na kupiga baragumu. Na nitakatia mbali mwamuzi katikati yake na nitaua wakubwa wake wote pamoja naye, Bwana anasema. Bwana anasema hivi: Kwa makosa matatu ya Yuda hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa sababu wamekataa sheria ya Bwana wala hawakuchunga maagizo yake, na uongo wao umewakosesha waliofuata baba zao. Lakini nitatuma moto juu ya Yuda na utakula nyumba kubwa za Yerusalema. Bwana anasema hivi: kwa makosa matatu ya Israeli hata kwa mane sitageuza mbali malipo yao, kwa sababu wameuza wenye haki kwa fedha na wenye hitaji kwa jozi la viatu. Wanaokokota roho nyuma ya mavumbi ya nchi juu ya kichwa cha maskini na kugeuza kando njia ya wapole, na mtu na baba yake wataingia kwa mwanamke mmoja kwa kuchafua jina langu takatifu. Na wanalala kando ya kila madhabahu juu ya nguo zilizokamatwa kwa arabuni, na nyumbani mwa Mungu wao wanakunywa mvinyo ya wale waliolipizwa. Hata hivi niliharibu Mwamori mbele yao, urefu wake kama urefu wa mierezi, na alikuwa mwenye nguvu kama mialo. Hata hivi niliharibu matunda yake toka juu na mashina yake toka chini. Niliwapandisha ninyi vilevile toka nchi ya Misri, na niliwaongoza ninyi miaka 40 jangwani, muriti nchi ya Mwamori. Nami nilisimamisha wa wana wenu manabii na wa vijana wenu wanaziri. Sivyo, ninyi wana wa Israeli? Bwana anasema. Lakini mulikunywesha wanaziri mvinyo na muliagiza manabii mukisema, musitabiri. Tazameni, nitawalemeza ninyi katika pahali penu, kama gari linavyolemeza linalojaa na miganda. Na kukimbia kutapotea kwa mwenye mwepesi, na mwenye nguvu hataongeza nguvu zake, wala mwenye uwezo hatajiponyesha mwenyewe, wala mwenye kupinda upinde hatasimama, na mwenye mwepesi kwa miguu hatajiponyesha mwenyewe, wala mpandaji farasi hatajiponyesha mwenyewe. Na mwenye uhodari katikati ya wenye uwezo atakimbia mtupu siku ile, Bwana anasema. Amosi sura ya 3. Sikieni neno hili Bwana alilosema juu yenu, ee wana wa Israeli, ya jamaa yote niliyopandisha toka nchi ya Misri, nikisema, ninyi tu nilijua katikati ya jamaa zote za dunia, kwa sababu hii nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. Wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Simba atanguruma polini wakati asipokuwa na mawindo? Mwana simba atapaza sauti yake mafichoni wakati asipokamata kitu? Ndege anaanguka katika mtego juu ya nchi wakati mtego usipowekwa kwake? Shabuka itaruka toka nchini wakati isipokamata kitu? Baragumu litapigwa mjini na watu hawataogopa? Mabaya yataangukia muji na Bwana hakuyafanya? Hakika Bwana Mungu hatafanya kitu, lakini anafunulia watumishi wake manabii siri yake. Haleluya. Simba amenguruma, nani asiyeogopa? Bwana Mungu amesema, nani asiyetabiri? Tangazeni kwa nyumba kubwa katika Asidodi na katika nyumba kubwa za nchi ya Misri, museme, kusanyikeni juu ya milima ya Samaria na angalieni makelele makubwa gani ndani yake na mateso makubwa gani katikati yake.
Kwa sababu hawajui kufanya haki, Bwana anasema, wanaoweka akiba jeuri na wizi katika nyumba kubwa zao. Kwa sababu hii Bwana Mungu anasema hivi, adui atakuwa hata akizunguka nchi, na atashusha nguvu yako na nyumba kubwa zako zitatekwa. Bwana anasema hivi, sawasawa mchungaji kondoo anavyoponyesha toka kinywa cha simba miguu miwili au kipande cha sikio, vivyo hivyo wana wa Israeli wataponyeshwa wanaokaa kwa Samaria kwa pembe ya malalo na juu ya matakia hariri juu ya kitanda. Sikieni mushuhudu juu ya nyumba ya Yakobo, Bwana Mungu anasema, Mungu wa majeshi. Kwa sababu katika siku nitakapopatiliza Israeli makosa yake, nitapatiliza vilevile madhabahu za Beteli, na pembe za madhabahu zitakatiwa mbali na kuanguka chini. Nami nitapiga nyumba ya baridi na nyumba ya wakati wa jua kali, na nyumba za pembe zitapotea na nyumba kubwa zitakwisha, Bwana anasema. Amosi sura ya 4. Sikieni neno hili ninyi ng'ombe za Basani, mulio mlimani mwa Samaria, munaotesa masikini na kuponda wenye hitaji, na kusema kwa wakubwa wao, leteni tupate kunywa. Bwana Mungu ameapa kwa utakatifu wake ya kama, angalieni, siku zitakuja juu yenu wakati watakapowaondosha ninyi kwa kulabu na baki lenu kwa ndoana. Na mutatoka kwa mavunjiko, kila mtu kwa njia mbele yake, na mutajitupa wenyewe katika Harmoni, Bwana anasema. Kujeni kwa Beteli mukose, kwa Gilgali muzidishe makosa. Leteni zabihu zenu kila asubuhi na sehemu ya 10 zenu kila siku ya tatu. Na toeni zabihu ya kushukuru ya ile iliyochachwa, na tangazeni sadaka za moyo na enezeni habari zao. Kwa maana maneno haya yanawapendeza ninyi, ee ninyi wana wa Israeli, Bwana Mungu anasema. Na mimi vile vile nimewapa ninyi usafi kwa meno katika miji yenu yote, na kuhitaji chakula katika pahali penu pote. Hata hivi hamukurudi kwangu, Bwana anasema. Na nimewazuizia ninyi mvua wakati miezi mitatu ilipobaki kwa mavuno, na nimenyeshea mji mmoja na sikunyeshea mji mwingine. Sehemu moja imenyeshewa na sehemu isiyonyeshewa imekauka. Hivi miji miwili au mitatu wamekwenda kwa mji mmoja kunywa maji wala hawakushiba. Hata hivi hamukurudi kwangu, Bwana anasema. Nimewapiga ninyi kwa ukavu na koga, wingi wa mashamba yenu na mashamba yenu ya mizabibu na mitini yenu na mizeituni yenu, mapanzi wamekula. Hata hivi hamukurudi kwangu, Bwana anasema. Nimewatumia ninyi tauni namna ya Misri, nimepiga vijana wenu kwa upanga na nimechukua farasi zenu na nimepandisha harufu mbaya ya kambi yenu hata kwa pua zenu. Hata hivi hamkurudi kwangu, Bwana anasema. Nimeangusha wengine katikati yenu kama wakati Mungu alipoangusha Sodomo na Gomora, na mulikuwa kama kinga kilichoponyeshwa toka kuwaka kwa moto. Hata hivi hamukurudi kwangu, Bwana anasema. Basi nitakufanyia hivi, ee Israeli, na kwa sababu nitakufanyia maneno haya, Ujiweke tayari kukutana na Mungu wako, e Israeli. Kwa maana angalia, mwenye kufanya milima na kuumba upepo na kuonyesha mtu mafikiri yake, mwenye kufanya asubuhi kuwa giza na kukanyaga pahali pa juu pa dunia. Bwana Mungu wa majeshi ni jina lake. Amen. Amosi sura ya 5. Sikieni neno hili ninalotwaa kwa kuomboleza juu yenu, e nyumba ya Israeli. Bikira la Israeli ameanguka, hatasimama tena. Ametupwa chini juu ya nchi yake. Hakuna mtu ambaye atamsimamisha. Kwa kuwa Bwana Mungu anasema hivi: muji uliotoka 1000 utaachwa na 100, na ule uliotoka 100 utaachwa na 10 kwa nyumba ya Israeli. Kwa maana Bwana anasema hivi kwa nyumba ya Israeli: tafuteni mimi na mtaishi. Haleluya. Wala msitafute Beteli, wala msiingie kwa Gilgali, wala msipite kwa Beerseba, kwani hakika Gilgali utakwenda kwa utumwa na Beteli utakuwa si kitu. Tafuteni Bwana na mutaishi, asitokee kama moto katika nyumba ya Yosefu na kuuteketeza, na hakuna mtu ambaye atauzima katika Beteli. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuangusha haki hata nchi, tafuteni huyu anayefanya Kilimia na Orioni na kugeuza kivuli cha kufa kuwa asubuhi na kufanyiza mchana kuwa giza la usiku, anayeita maji ya bahari na kuyamwanga juu ya uso wa nchi. Bwana ni jina lake. Haleluya. Anayeleta uharibifu mbio juu ya wenye nguvu, hata uharibifu unapata boma la nguvu. Wanachukia mwenye kukemea langoni, na wanachukia sana mwenye kusema haki. Basi kwa sababu munakanyaga masikini na munamulipiza matoza kwa nafaka, mumejenga nyumba za mawe ya kuchongwa, lakini hamutakaa ndani yao. Mumepanda mashamba ya mizabibu ya kupendeza, lakini hamutakunywa mvinyo yao. Kwa maana ninajua wingi wa makosa yenu na ukubwa wa dhambi zenu, ninyi mnaotesa wenye haki, mnaopokea rushwa na kusukuma wenye hitaji kando langoni wasipate haki yao. Kwa sababu hii mwenye akili atanyamaza kwa wakati namna hii, kwa maana ni wakati mbaya. Tafuteni mema wala si mabaya, mupate kuishi, na hivi Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi sawasawa munavyosema. Chukieni uovu na pendeni mema, na simamisheni hukumu mlangoni. Labda Bwana Mungu wa majeshi atakuwa mwenye neema kwa baki la Yosefu. Basi Bwana Mungu wa majeshi, Bwana anasema hivi: maombolezo yatakuwa kwa njia kubwa zote, nao watasema kwa njia zote, ole, ole, na wataita mlimaji kuomboleza na wenye akili ya maombolezo kwa kulia. Na katika mashamba yote ya mizabibu maombolezo yatakuwa, kwa maana nitapita katikati yako, Bwana anasema. Ole wenu munaotamani siku ya Bwana! Kwa nini mtataka siku ya Bwana? Ni giza wala si nuru. Sawasawa mtu aliyekimbia simba na dubu anakutana naye, au aliingia nyumbani na alitegemea mkono wake kwa ukuta na nyoka alimuumiza. Si siku ya Bwana giza wala si nuru? Giza kubwa wala kuangaza si ndani yake? Ninachukia, ninadharau karamu zenu, wala sitafurahi kwa makutano yenu ya dini. Ndiyo, Hata mkinitolea sadaka zenu za kuteketezwa na zabihu zenu za unga, sitazipokea, wala sitaangalia sadaka za salama za nyama zenu wenye mafuta mengi. Ondosha kwangu kelele la nyimbo zako, kwa maana sitasikia kuimba kwa vinanda vyako. Lakini hukumu ishuke kama maji na haki kama mto mkubwa. Mumeleta kwangu zabihu na matoleo jangwani miaka 40, e nyumba ya Israeli? Ndiyo, mumechukua Sikuti mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu, ambao mulijifanyizia wenyewe. Kwa sababu ya neno hili nitawahamisha ninyi kwa kufungwa kupita Damasiki, Bwana anasema, Mungu wa majeshi jina lake. Amosi sura ya 6. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni na wanaoona salama mlimani mwa Samaria, wakubwa wa taifa la kwanza katikati ya mataifa, wale nyumba ya Israeli wanaofika kwao. Piteni kwa Kalne mwangalie, na toka kule kwendeni kwa Hamati mkubwa. Kisha shukeni hata Gati wa Wafilistini. Wao ni wazuri kuliko falme hizi? Au mpaka wao ni mkubwa kuliko mpaka wenu? Ninyi munaoondosha mbali siku mbaya na kuleta karibu kao la jeuri, mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya malalo yao, na wanakula wana kondoo katika kundi na ndama toka katika zizi, wanaoimba nyimbo za bure kwa sauti ya kinanda, ambao wanajifanyiza nzenze kama Daudi, wanaokunywa mvinyo ndani ya mabakuli na kujipaka na mafuta mazuri sana, lakini hawahuzunishwi kwa mapigo ya Yosefu. Kwa sababu sasa watakwenda katika utumwa pamoja nao wa kwanza watakaokwenda kuhamishwa, na kelele la michezo ya wenye kujinyosha litapita. Bwana Mungu ameapa kwa yeye mwenyewe, Bwana Mungu wa majeshi anasema, ninachukia sana uzuri wa Yakobo na ninachukia nyumba zake kubwa. Kwa sababu hii nitatoa mji na vyote vilivyo ndani yake. Na itakuwa kama watu 10 wakibaki kwa nyumba moja watakufa. Na wakati mjomba wa mtu atakapomnyanyua hata yeye kumchoma, kutoa mifupa nje ya nyumba, na atasema naye aliye ndani ya nyumba, wengine ni pamoja nawe? Naye atajibu, hakuna. Kisha atasema, nyamaza, kwa maana hatuwezi kutaja jina la Bwana. Kwa maana tazama, Bwana anaagiza, na nyumba kubwa itapigwa kwa mavunjiko, na nyumba ndogo kwa mipasuko. Farasi watapiga mbio juu ya mwamba? Mtu atalima pale na ng'ombe? Kwa sababu muligeuza hukumu kuwa mroshi na matunda ya haki kuwa uchungu. Ninyi munaofurahi kwa kitu bure, munaosema, hatukujitwalia pembe kwa nguvu yetu wenyewe? Kwa maana tazameni, nitasimamisha taifa juu yenu, e nyumba ya Israeli, Bwana anasema, Mungu wa majeshi. Nao watawatesa ninyi toka kuingia kwa Hamati hata kwa mto wa Araba. Amosi sura ya 7. Bwana Mungu alinionyesha hivi, na tazama, alifanya nzige kwa mwanzo wa kukomea kwa kukua kwa pili. Na tazama, kulikuwa kukua kwa pili kwa mavuno ya mfalme.
Na ilikuwa wakati walipomaliza kula majani ya nchi, halafu nilisema, Ee Bwana Mungu, samehe, ninakusihi. Yakobo atasimama namna gani? Kwa maana yeye ni mdogo. Bwana akatubu maneno haya, hayatakuwa, Bwana anasema. Bwana Mungu alinionyesha hivi, na tazama, Bwana Mungu akaita kushindana kwa moto, na akateketeza vilindi vikubwa, na ukataka kuteketeza nchi. Ndipo nikasema, Ee Bwana Mungu, acha, ninakusihi. Yakobo atasimama namna gani? Kwa maana ni mdogo yeye. Bwana akatubu maneno haya. Maneno haya vile vile hayatakuwa, Bwana Mungu anasema. Alinionyesha hivi, na tazama, Bwana akasimama kando ya ukuta uliojengwa kwa timazi, na timazi mkononi mwake. Bwana akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, timazi. Halafu Bwana akasema, tazama, nitatia timazi katikati ya watu wangu Israeli, sitawapita tena. Na pahali pa juu pa Isaka patakuwa ukiwa, na pahali patakatifu pa Israeli pataharibika. Na nitasimama juu ya nyumba ya Yeroboamu kwa upanga. Pale pale Amazia kuhani wa Beteli akatuma habari kwa Yeroboamu mfalme wa Israeli akisema, Amosi amefanya shauri juu yako katika nyumba ya Israeli, inji haiwezi masemo yake yote. Kwa maana Amosi anasema hivi, Yeroboamu atakufa kwa upanga, na hakika Israeli atahamishwa kwa kufungwa toka nchi yake. Amazia alisema na Amosi vilevile, E wewe mwonaji, kwenda ukimbie kwa nchi ya Yuda, ule chakula kule na kutabiri kule, lakini usitabiri tena kwa Beteli, kwa maana ni pahali patakatifu pa mfalme na ni nyumba ya mfalme. Halafu Amosi akajibu akamwambia Amazia, sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, lakini nilikuwa mchungaji kundi na mtunza mikuyu. Bwana akanitoa katika kufuata kondoo. Bwana akaniambia, kwenda utabiri kwa watu wangu Israeli. Hivi basi sikia neno la Bwana. Unasema, usitabiri juu ya Israeli wala usitupe neno lako juu ya nyumba ya Isaka. Kwa sababu ya neno hili Bwana anasema hivi, mwanamke wako atakuwa kahaba mjini, na wana wako na binti zako wataanguka kwa upanga, na nchi yako itagawanywa kwa kamba, na wewe mwenyewe utakufa katika nchi iliyo chafu, na hakika Israeli atahamishwa kwa kufungwa toka nchi yake. Amosi sura ya 8. Bwana Mungu alinionyesha hivi, na tazama, kitunga cha matunda ya wakati wa jua kali. Akasema, Amosi, unaona nini? Nikasema, kitunga cha matunda ya wakati wa jua kali. Halafu Bwana akaniambia, mwisho umefika kwa watu wangu Israeli, sitawapita tena. Na nyimbo za hekalu zitakuwa vilio siku ile, Bwana Mungu anasema. Maiti zitakuwa nyingi, watazitupa kila pahali kwa kimya. Sikieni maneno haya, e ninyi munaotaka kumeza wenye hitaji na kukomesha masikini katika nchi, mukisema, mwezi mpya utapita wakati gani tupate kuuza nafaka, na siku ya Sabato tupande ngano? Tukipunguza efa na tukiongeza shekeli na tukidanganya na mizani ya hila, tununue masikini kwa fedha na wenye hitaji kwa jozi la viatu, na tuuze takataka za ngano. Bwana ameapa kwa uzuri wa Yakobo, hakika sitasahau kamwe matendo yao yote. Nchi haitatetemeka kwa maneno haya na kuomboleza kila mtu anayekaa ndani yake? Ndiyo, itasimama pia kama mto na itafadhaishwa na kushuka tena kama mto wa Misri. Na itakuwa siku ile, Bwana Mungu anasema, nitashusha jua kwa saa 6 azuhuri na nitatia giza katika nchi kwa siku ya nuru. Na nitageuza karamu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu kuwa vilio, na nitaleta gunia kwa viuno vyote na upaa kwa vichwa vyote, na nitayafanya kama maombolezo kwa mwana aliye pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Tazama, siku zitakuwa, Bwana Mungu anasema, nitatuma njaa katika nchi, si njaa ya chakula wala kiu cha maji, lakini kwa kusikia maneno ya Bwana. Na watahangaika toka bahari hata bahari, na toka kaskazini hata mashariki, watapiga mbio huko na huko wakitafuta neno la Bwana, wala hawatalipata. Kwa siku ile mabikira ya kupendeza na vijana watazimia kwa sababu ya kiu. Wenye kuapa kwa dhambi ya Samaria na kusema, sawasawa Mungu wako anavyoishi, e Dani, na sawasawa njia kwa Beer-sheba inavyoishi, hata wao wataanguka wala hawatasimama tena. Amosi sura ya 9. Niliona Bwana akisimama kando ya madhabahu, akasema, piga vichwa vya nguzo, vizingiti vitikisike, uvivunje vipande vipande juu ya kichwa chao chote. Nami nitapiga mwisho wao na upanga, kukimbia hata kimbia hata mmoja wao, wala hata mmoja hataponyeshwa. Hata wanachimba katika Hadesi, toka kule mkono wangu utawatwaa, na hata wanapanda mbinguni, toka kule nitawashusha. Na hata wanajificha juu ya Karmeli, nitawatafuta na kuwatwaa toka kule. Na hata wamefichwa kwa macho yangu kilindini mwa bahari, toka kule nitaagiza nyoka na atawauma. Na hata wanahamishwa kwa kufungwa mbele ya adui zao, kule nitaagiza upanga na utawaua. Na nitatia macho yangu juu yao kwa mabaya wala si kwa mema. Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi ni mwenye kugusa nchi, nayo inayeyuka, na wote wanaokaa ndani yake wataomboleza, nayo itasimama pia kama mto, na itashuka tena kama mto wa Misri. Na yeye anayejenga vyumba vyake mbinguni na kuweka tao lake juu ya nchi, mwenye kuita maji ya bahari na kuyamwanga juu ya uso wa nchi, Bwana ni jina lake. Si ninyi kama wana wa Waethiopia kwangu, ee wana wa Israeli? Bwana anasema. Sikupandisha Israeli toka nchi ya Misri, na Wafilistini toka Kafutori, na Wasuria toka Kiri? Tazama, macho ya Bwana Mungu ni juu ya ufalme wenye dhambi, na nitauharibu toka uso wa dunia. Isipokuwa sitaharibu kabisa nyumba ya Yakobo, Bwana anasema.
Kwani tazama, nitaagiza na nitapepeta nyumba ya Israeli katikati ya mataifa yote kama nafaka zinavyopepetwa ndani ya lungu, wala mbegu iliyo ndogo zaidi haitaanguka chini. Wenye dhambi wote wa watu wangu watakufa kwa upanga, wanaosema, mabaya hayatatupata wala kututangulia kutuzuiza. Siku ile nitasimamisha hema ya Daudi iliyoanguka na kufunga pahali pake palipobomoka. Na nitasimamisha maanguko yake, nami nitaijenga kama kwa siku za zamani, hata wariti baki la Edomu na mataifa yote wanaoitwa kwa jina langu, anasema Bwana anayefanya maneno haya. Haleluya. Tazama, siku zitakuja, Bwana anasema, mlimaji atafikia mvunaji, na mwenye kukanyaga dhabibu kufikia mwenye kupanda mbegu. Na milima itamwanga mvinyo tamu, na vilima vyote vitayeyuka. Na nitarudisha tena wafungwa wa watu wangu, nao watajenga miji iliyoharibika na kukaa ndani yao, na watapanda mashamba ya mizabibu na watakunywa mvinyo yao. Watafanya mashamba vile vile na watakula matunda yao. Na nitawapanda juu ya nchi yao, wala hawatahamishwa tena toka nchi yao ambayo niliwapa, Bwana Mungu wako anasema. Haleluya. Amina.